Nchi baada ya kubaini kuwa kila eneo lenye gesi kuna mafuta. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Rajab Chwaya.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani akizungumza katika mwendelezo wa hafla ya miaka 50 ya huduma ya kampuni ya Total hapa nchini amesema ikiwa utafiti huo utafanikiwa utaiwezesha Tanzania kupiga hatua kubwa katika nyanja ya uchumi baada ya gesi. Dr. Kalemani akijibu maswali ya waandishi wa habari akiwa na mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo kwa Tanzania Bwana Tarek Mafadal amesema ushirikiano wa Tanzania na Total umekuwa wa manufaa ikiwemo kushiriki ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanzania.
Dalili za kugundua mafuta zipo, mara ambapo kuna gesi mara zote kunakuwa na mafuta. Kwa kushirikiana na Total ambao mazungumzo tunaendelea nayo, si muda mrefu wa Tanzania tuwape matumaini. Taratibu za utafiti na majadiliano yanapokaribiana, basi ni matumaini yetu kugundua mafuta ili baadaye Watanzania nao tuanze kuzungumza masuala ya mafuta.
Today we are celebrating 50 years of our presence in Tanzania, and we are celebrating it with our stakeholder and with the support of the government of the authority. Why we are celebrating is to recognize and to express our gratitude to the government of Tanzania for providing the right business climate for us to continue to develop and to invest in the country. Asante sana for supporting us.
Wiki ya maadhimisho ya miaka 50 ya Total ilizinduliwa mwishoni mwa wiki iliyopita na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Rajab Chwaya, Channel 10.